Tanzania wametakiwa kuliombea taifa amani, upendo na mshikamano na kuepuka vishawishi vya kuhatarisha amani katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Rai hiyo imetolewa katika hafla iliyoandaliwa na kampuni ya simu za mkononi ya Tigo iliyolenga kuwa karibu na Waislamu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mustafa Kapalata kutoka Nzega, Tabora ana taarifa zaidi.
Nyakati hizi ni nyakati adhimu katika kulinda amani. Viongozi wa dini na serikali wanatumia fursa hii kudumisha amani kuelekea kampeni za uchaguzi mkuu.
Kwamba kila Muislamu na asiyokuwa Muislamu na asiyokuwa na dini kabisa, kwa kile anachokiabudu, basi asisahau kuomba amani ya nchi yetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuvushe salama katika wimbi hili la uchaguzi.
Na hasa kipindi hiki ambacho tunakwenda katika uchaguzi mkuu, mkisikia mtu anazungumza lugha ya kuvunja amani, hata kama mko kwenye mkutano, ondoka taratibu, nenda zako nyumbani kapumzika, maana huyo hatakuwa anaitakia mema nchi yetu ya Tanzania.
Kampuni hiyo ya Tigo imetoa zawadi za sikukuu ya Idi kwa watoto yatima wa kituo cha Igambiro Center walioshiriki iftari na waumini wa dini ya Kiislamu.
Nimesema awali, lengo letu si lolote zaidi ya kuwa karibu na ndugu zetu wa Kiislamu ambao mwezi huu ni mwezi mtukufu ambao una baraka na neema tele. Kwa hiyo tumesema siku ya leo na sisi kama Tigo tujumuike na Waislamu wenzetu wa Tabora. Pia tumebahatika kupata Waislamu wenzetu wa Urambo pia.
Mustafa Kapalata, Star TV, Tabora.